Ladies and gentlemen, habari za wakati huu, habari za usiku huu. Ni jioni nyingine tena yenye neema na baraka. Mungu ametupa kibali cha kuonana ndani ya MCC TV, jukwaa la kuinukia. Mbele yenu ni vijana kutoka MCC TV, kutoka Mbeya City Church. Nao tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, The Magic Talent. Tunakwenda kuzungumzia sanaa na utamaduni. Host wako ni mimi naitwa Shedraj. Nipo pamoja na ndugu zangu, kushoto kwangu
Kwa majina naitwa Geoffrey Barton Samson. Na
anaitwa Geoffrey Barton Samson, yes, na kulia kwangu
Naitwa Emmanuel Bryson.
Emmanuel Bryson. Yes, tutakuwa wote kwa dakika chache, tutakwenda kuzungumza machache, lakini awali ya yote, tukiwa katika kipindi hiki cha tanzia kubwa ndani ya nchi yetu, tuende kutoa pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu 2015 mpaka 2022, Mheshimiwa Job Ndugai, hayati Job Ndugai. Na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Siku ya leo tunakwenda kudiskasi sanaa, sanaa na Mungu. Watu wengi wamekuwa na imani au wamekuwa na tuseme, wanaamini kwamba mtu akijiingiza katika sanaa huwa moja kwa moja amejiungamanisha na mambo ya dunia. Yes, kwamba mtu akiwa msanii anajiunganisha na mambo ya dunia. Sio sanaa, hata michezo pia. Mtu akiwa mcheza mpira, watu wanaona kajiunganisha na mambo ya dunia. Sio akiwa mwanariadha, akiwa nini, kwa sababu anaona muda mwingi anatumia katika hilo swala. Sasa tunataka tujue kwetu sisi na kwako wewe mtazamaji, unalionaje hili jambo? Ni kwa dakika chache tu tukaliweke sawa. Yes, nitaanza na Geoffrey Barton Samson, atuambie kwako wewe unadhani ni kwa nini watu wanasema kwamba mtu akishakuwa msanii, anyway amekuwa mwigizaji labda. Yes, amekuwa mwigizaji kwamba tayari kashajiunganisha na mambo ya dunia. Kwamba mtu hawezi kuwa mwigizaji lakini anamtumikia Mungu.
Inawezekana, kwangu mimi inawezekana kabisa, kwa sababu ya mtu lazima uamini kile ambacho wewe kinakupatia nafasi. Kwa sababu hata ukiangalia mara nyingi watu wengi wanasema kwamba watu huwa wanafuata sana mambo ya kidunia wakiwa katika sanaa, ni moja kati ya kwa sababu ya labda mionekano, pengine labda ni watu ambao wanakutana nao, pengine labda kwa sababu ukiangalia mara nyingi watu ni wengi na fikra za watu huwa hasa zinakutanishwa pale watu wanapokutana wakiwa wengi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaangalia, kwa sababu unaweza kama mimi ni mcheza ngoma, ni mpiga ngoma, lakini watu wanaamini kwamba ngoma ni mambo ya nanilia, labda ni mambo ya kichawi, matambiko na hivi na hivi. Lakini wanasahau kwamba ngoma ni pia imedhihirishwa kwa ajili ya kumtumikia Bwana.
Sawa kabisa. Yes, amegusia kwenye swala la ngoma. Sawa. Twende hapo hapo kwenye ngoma. Watu wanafanya ngoma, tunaelewa ni asili, si ndio hivyo? Ngoma ni asili, ni utamaduni, na sisi wenyewe tunafanya ngoma. Katika kufanya ngoma, watu huwa asilimia kubwa wanaamini kwamba ngoma ni matambiko. Ukipiga ngoma naamini unaamsha mizimu, si ndio hivyo? Kwa sababu ni utamaduni tayari, wazee wetu wa zamani walikuwa wanapiga hizo ngoma kwa ajili ya mizimu na nini na nini. Sasa je, ni sahihi kwamba ngoma zote zikapigwa makanisani tukacheza, tukafurahi, kwamba tuweze tukatumia hichi kumtumikia Mungu?
Kwa mimi naweza nikasema ni ndio, tunaweza tukapiga ngoma kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye vitabu vya Biblia imeandikwa kwamba msifuni Bwana kwa tarumbeta, kwa filimbi, kwa vinubi. Hata hivyo, kwa sababu ukiangalia hata kwa asilimia kubwa sana makanisa ya vijijini wanatumia ngoma za asili kama sio kufuatilia. Na ngoma za asili sioni kama kuna ubaya, labda kutokana na mtu labda anachokifanya kitu pale mbele, ile taswira gani ambayo anaonyesha kwa jamii. Labda Kwa sababu kila mtu anaweza akawa anapiga ngoma kwa sababu labda kutafuta fedha, na pia kuna mtu labda watu mababu zetu wale kijijini wanaweza kawa wanafanya ngoma kwa ajili ya kutambika, kufanya mizimu na nini. Lakini kwa watu wengine, kwa sisi tunaweza tukapiga ngoma, tukafanya ngoma kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni hapo ni real kabisa, ni true. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye kabila labda tuseme la Wanyakyusa, kama sio kuwafuatilia, wenyewe wana ile style kama kucheza chini ile. Ile pale imetokana pamoja na tradition ya ngoma za asili ambazo wanacheza wenyewe. Kwa hiyo mimi sioni ubaya kama kwenye kucheza kupiga ngoma kwa ajili ya kumsifu Mungu. Hapo ni kitu nzuri kabisa.
Aha, sawa, ni kitu kizuri. Lakini sasa kwenye makanisa, asilimia kubwa ya makanisa mengi tunaona huji kukuta watu wanapiga ngoma, hasa makanisa ya kilokole tunazungumzia, unaelewa? Huji kukuta watu wanacheza ngoma kanisani. Kwa mfano watu wanaamini kwamba ule ni nini? Mambo ya utamaduni, sinaelewana? Yani sanaa yote ifanyike. Sasa labda utakuta maigizo, watoto wanaigiza, ila ngoma sio sana, labda kawaida tu. Lakini tuna aina za ngoma, si ndio hivyo? Zinachezwa, sinaelewa? Kuna aina ngoma nyingi zinafanya nini? Zinachezwa. Kwa mfano, kwa sisi tunajua kuna mganda wa Kikutu, kuna chikocha, kuna ngokwa, sinaelewana? Zile ngoma ni kweli ni za utamaduni, sinaelewana? Sasa kwa nini tusizitumie zile kuja kumtumikia Mungu? Kwani kipi kibaya kilichopo pale kwenye zile ngoma mpaka watu wana nini? Wanakwenda against kwamba wanabisha, wanakataa kwamba ni mambo ya dunia. Kwa nini tusitumie zile kumtumikia Mungu? Labda kipi hasa kimejificha kwenye hizo?
Kwa mimi hapa nadhani zaidi ni maudhui, kwa sababu mara nyingi ngoma waga zina maudhui ambayo ya kutisha, mengine labda pengine sio mazuri kwa wengine, hata mengine kabisa, hata kwa rika zetu sisi watoto na rika zinazo, yani zingine sio nzuri, kwa sababu kila ngoma ina utamaduni wake, lakini tuna namna ya kufanya ili hizo ngoma zikachezwa sehemu yoyote, na hasa katika nyumba za Mungu, sehemu yoyote. Mimi nadhani ndio hilo.
Yes. Kumbe sasa, ndugu mtazamaji, tumegundua kwamba maudhui yanasababisha watu wengi waamini kwamba ngoma za asili ni matambiko, si ndio hivyo? Kwa hivyo utakuta wanawake wana katika, si ndio hivyo? Tutakuta labda kuna style zinachezwa sio sahihi au kuna mambo yanafanyika, si ndio hivyo? Lakini kuna mambo mengine yanafanyika sio kwamba ni maudhui mabaya, lakini tu ni hofu za watu. Kwa mfano kuna watu wanacheza ngoma, wanachezea nyoka, wanachezea moto, wanachezea wanyama wakali, simba, wengine nini, Kwani ile ina shida?
Kwa mimi hapa labda naweza nikasema kwa upande ni sehemu na sehemu ni mandhari. Labda kwa upande kwa kanisani inaweza ikawa ina shida kidogo. Kwa sababu unaweza kaangalia labda mtu labda amevaa mavazi yale, sawa? Yale mavazi labda ndani yake labda ndo ameweka vile sijui ameshika viungu na nini. Ile pale moja kwa moja kwa taswira ya watu utaona kwanza pale mtu anazilisha uchawi. Hicho ndo cha kwanza kabisa, the first. Na kingine labda unaweza ukakuta ndo labda hivyo umesema labda kuchezea mtu nyoka. Yes, mtu pale kwa sababu nyoka unajua kabisa kwamba ni mnyama hatari. Yaani ni kiumbe hatari kiukweli. Kwa sababu pale unakopo anamshika mtu sawa, labda kwa mfano labda mara amvingishe, amuingize mdomoni na nini. Pale mtu mwingine kujiongeza ni rahisi, anaweza akasema pale mtu ametumia madawa tayari. Yule pale na uwezi ukamweka mtu kwenye mstari hata siku moja kwamba ukasema jamaa pale hajatumia uchawi. Yule pale naamini kwamba ni uchawi.
Lakini sasa Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lakini ukiachana tu na hivyo, Mungu anavyoumba ulimwengu alimpa mamlaka binadamu ya kutawala kila yaani kutawala dunia na vilivyomo ndani yake. Maana yake nyoka na nini vyote. Na Mungu anafanya chochote, si ndivyo? Maana yake kwamba tunaposhika nyoka ni sasa tunaishi neno la Mungu kwamba tunaenda kwenye njia zake. Yes, kwa sababu si alitupa tuvitawale. Kucheza na simba, Kwa sababu ni viumbe ambao Mungu ameviumba kwa ajili yetu. Kwa hiyo jukwani tunapokuwa tunafanya vile, mimi sioni kama ni shida. Sioni kama ni tatizo, kwa sababu Mungu alishatoa nini? Mamlaka. Yeah. Vyote naweza yote katika yeye anitiae. Naweza kuishi na wanyama wakali katika yeye anitiae. Naweza kufanya chochote katika yeye anitiae nguvu. Kwa hiyo mimi nadhani sioni kama kuna shida yoyote, sioni kama kuna jambo lolote la ajabu, lakini ni namna tu watu wanavyolichukulia hilo, si ndio hivyo? Ni namna tu watu wanavyochukulia. Kwa hiyo sasa mimi nadhani binafsi yangu kwa upande wa sanaa, kwamba mtu akishajiunganisha na sanaa aina yoyote au michezo anakuwa tayari yuko kwenye mambo ya kidunia. Mimi nadhani sio sahihi, kwa sababu kuwa kwenye mambo ya kidunia ile ni mtu binafsi yeye anaamua. Ni nini tunasema upeo, si ndio hivyo? Upeo wa mtu au uelewa wa mtu, akili yake ndio inataka afanye. Lakini haina maana kwa sababu tuna wengi, tunaye MC Eliud. Yeye ni stand up comedy, lakini anaitumia ile pale kumsifu. Na tumeona akifanya mambo mengi kuwaleta watu kwa Mungu kupitia stand up comedy. Kwa hiyo anafanya ni sanaa. Anafanya nini? Sanaa. Sasa mimi sidhani kama inaweza ikaleta hicho kitu. Kwa hiyo nadhani hichi kitu ni namna tu ya mtu anavyojiungamanisha. Sasa kuna watu wameshindwa kufanya sanaa, hasa zingine labda gospel ndio wengi wanafanya, ila zingine wanashindwa kufanya sanaa kwa sababu ya kuamini hicho kitu. Mtu anashindwa kuigiza kwa sababu anyway mzazi au ndugu wanaomzunguka, ndugu jamaa na rafiki, wamwambia kwamba ukifanya hivi ni mambo ya nini? Sasa tunamshaurije mtu kama huyo? Tunamwambia nini mtu kama huyo? Kwa sababu tumeshakubaliana kwamba sanaa ajiunganishe na shetani, ila mtu mwenyewe ndo anajiunganisha na sanaa ipo upande wa nani? Ila mtu mwenyewe ndo anafanya nini? Kwa hiyo sasa kama tumekubaliana hivyo, sasa tunamwambia nini huyo mtu? Kwamba hichi kitu si sawa.
Tunavyomwambia mtu, ina maana ni kwamba sanaa ipo kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe, si ndio? Na ni lazima kama mwanasanaa awasilishe ujumbe ambao yeye anataka kuupeleka, lakini mradi anaishi na Mungu ndani yake, na mradi hata maisha yake yaliyoko nje ni ya kumpendeza Mungu, basi inatosha, kwa sababu yeye pale amefanya kufikisha ujumbe na ni kufurahisha watu pia, kwa sababu huwezi kufikisha ujumbe usifurahishe watu, kwa sababu pia hata katika nyenzo za sanaa pia inahitaji ufurahishe watu pia. Kwa mimi nadhani yeye kuishi katika imani ya kumwamini Mungu inaweza ikamfanya awe watu wakamwamini, ila ni hivyo tu nadhani.
Aha, sawa kabisa. Je, na tunakubaliana kwamba sanaa kanisani tunaweza tukaitumia?
Ndiyo tunaweza tukaitumia sanaa kanisani. Kwa sababu ili cha kwanza naungana na rafiki yangu hapo kwamba amesema cha kwanza kabisa ili mtu labda apokee ujumbe, sawa, kwa kutumia sanaa, tunamwangalia kwanza na mtu mwasilishaji wenyewe wa ujumbe. Unajua kabisa kwamba msanii ni kioo cha jamii, sawa. Kwa hiyo kutokana na tabia zake ambazo anazo tofauti na sanaa kabisa, labda anaenda kanisani vizuri, anaishi vizuri na watu, ile pale akiwa anafanya hata sanaa sehemu yoyote inaweza ikakubalika. Sawa, ndo hata ukiona ndo kama hivyo tukasema nani MC Eliud, huyu ni msanii, ni tena yeye ni kioo cha jamii. Ni kweli ni mchekeshaji, ndio anachekesha vizuri, lakini anako pale amewasilisha ujumbe kwa jamii. Na pia tofauti vile vile hata kama ukimkuta na mavazi yake alivyovaa na nini, ni mtu safi kabisa na ni mlokole kabisa wa Mungu. Kwa hiyo ili kutumia sanaa sasa watu waikubali vizuri, kwanza itatokana na mwasilishaji mwenyewe, yani msanii mwenyewe alivyo, tabia zake, mwenendo wake, yukoje, anaishije na watu vizuri. Hiyo hapo inaweza ikawa 99% kabisa kuwasilisha sanaa katika kanisa la Mungu.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba sanaa inaweza ikatumika kanisani. Tuna sanaa za aina nyingi, tuna maigizo. Tumeona maigizo mara nyingi ndio yanafanyika makanisani. Lakini hizi zingine tumeshindwa kuziona. Kwa hiyo kumbe stand up comedy inaweza ikafanyika kanisani na watu wakampokea Mungu au wakamuishi Mungu kupitia stand up comedy. Sawa? Wakajifunza kitu kupitia ngoma pia tunaweza tukacheza kanisani. Maigizo yanaweza kafanyika. Unaelewa? Kwa hiyo sasa binafsi yangu labda situambie wapenzi watazamaji kwamba sanaa haina upande, sanaa haina sehemu kwamba itumike sehemu fulani, sehemu fulani isitumike. Sio tu kwenye kumbi za starehe, sio tu kwenye labda sherehe na nini, hata kanisani pia sanaa tunaweza tukaitumia. Pia sanaa inaweza ikaishi na watu wakampokea Mungu kupitia sanaa. Tunaweza tukacheza ngoma za asili. Ngoma za asili zina maigizo ndani yake. Lakini ngoma za asili zina nyimbo. Nyimbo tunaziimba hata kanisani bila kutumia ngoma za asili. Sinaelewana? Tuna mfumo wa ngoma za kisasa zimekuja. Wengi wa Watanzania wanapenda kuziita drums, si ndio hivyo? Pia zile ni ngoma. Kwa kuzipiga zile pia ni sasa umezitumia nini? Ngoma. Kwa kutumia pia ngoma za asili ni kile kitu ambacho tunakiishi. Sinaelewana? Ni kile kitu ambacho tunakiishi, tunakikaa. Kwa hiyo sasa nadhani ni wakati sasa wa sisi kubadilisha mawazo yetu na fikra zetu kwamba ngoma za asili na sanaa ikijumuisha na vitu vyote kwamba inatumika sehemu yote, na vijana kama vijana sasa asilimia kubwa ndio tumeishika sanaa, basi tuifanye hii sanaa kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Mungu. Tuifanye hii sanaa kama ukombozi wa kidini, kuwasaidia watu wamjue Mungu zaidi. Tunaweza tukaitumia sanaa kumhubiri Mungu, kutangaza neno lake. Inawezekana kweli hujawa mchungaji, si ndio hivyo? Hujawa mwinjilisti au hujawa mwimba kwaya, lakini kupitia sanaa ulionayo ukafanya kitu kilicho bora zaidi na watu wakaja kwa Mungu. Si unaelewa jamani? Kwa mfano kama sisi The Magic Village Empire, tuko na talent mbalimbali. Sina tuko vipaji mbalimbali, tuko stand up comedy. Na host ni mchekeshaji. Nadhani kwa kuwa someone is going out here. Nitafanya kitu, si ndivyo? Ngoja nifanye kitu. Hii ni moja ya vitu ambavyo napenda kufanya, ni sauti ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania oye! Watanzania safi! Leo nimefurahi. MCC TV mmenifurahisha na kwenda kulala nikiwa na amani. Hii ni moja ya sanaa ambayo tunafanya. Sawa? Kwa hiyo sasa tunakwenda kufanya tamati, tunafanya hitimisho kwamba tuhamasishe vijana wenzangu, nihamasishe vijana wenzangu au nitoe wito kwa vijana wenzangu kulifanya ili kwamba tuitumie sanaa kumtangaza Mungu, kumhubiri Mungu. Lakini pia niseme kwamba tunaitwa The Magic Village Empire kutoka Mbeya City Church, lakini pia sisi tunafanya sanaa mbalimbali. Tuko na stand up comedy, tuko na maigizo, lakini pia tunacheza ngoma za asili. Tunapatikana Mbeya, tupo Mbeya, tuko kata ya Ilemi hapa. Na niko na wenzangu wanapiga ngoma, ni wapiga ngoma. Hawa wanapiga ngoma. Nadhani siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 kamili tutakuwa na kipindi cha sanaa na utamaduni ambacho kitarushwa live kupitia YouTube, TikTok pamoja na Facebook. Wewe ingia andika Richard Iyanga. Basi utashuhudia mambo yote live. Ukiingia YouTube pale usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata mambo mengi zaidi kwa wepesi. Taarifa zote upate kwa wepesi. Lakini TikTok usisahau kutufollow pia, pamoja na Facebook. Tuko chini ya Tanzanite Legacy Sports and Adventure.
Hii ni kampuni ya utalii na michezo nyanda za juu kusini. Pia nao wako wanatushika mkono. Na kwa kumaliza niseme kwamba tunamshukuru kameramani wetu. Lolote la kusema?
Tunashukuru sana, tunashukuru sana hasa ambao mnatutazama na kutusikiliza, kwa sababu lengo letu kubwa si kufika hapa ni kwa ajili ya kuelimishana na kupeana ujuzi wa vitu. Na sina mengi ya kuongea, nasema Mungu awabariki na pia awashike mkono. Asante.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana, na pia tunamshukuru sana Baba Mchungaji Richard Yanga. Asante sana kwa kutupa fursa hii kwa vijana, kwa sababu sio kila sehemu wanatupa nafasi kama hii. Kwa asante sana, na ndugu mtazamaji usisahau kufuatilia kila siku saa 3 usiku yese mahubiri ya Pastor. Mwenyewe nilianza kufuatilia nilivyojua tu, nikafuatilia kidogo, nikutana kidogo na ujumbe ulinijenga kidogo, hata kama nilifuatilia kidogo sana, lakini ulinijenga ujumbe. Asante sana.
Kweli kabisa. Kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 basi mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Yanga anakuvuga live TikTok pale, akitoa neno la Mungu, akihubiri na kufundisha. Watu wengi wamekuwa wakifunguliwa na kuponywa. Kwa hiyo yasikupite, yasikupite, huenda ikawa ni siku yako. Katika 100 Mungu husema na mmoja, sasa huenda ukawa ni wewe. Kwa hiyo hilo usilisahau. Na nipende pia kutoa shukrani kwa wenzangu kwa kuungana kwa kipindi hichi, na niseme huu sio mwisho, ni mwanzo, na yanakuja mengi zaidi. Tutakuwa na school debate hapa, tutakuwa na utamaduni, lakini pia tutakuwa na sanaa. Siku ya Jumamosi, nakukumbusha tena, siku ya Jumamosi hapa tutakuwa na utamaduni, lakini pia tutakuwa na stand up comedy. Tulifanya kwa uchache, lakini Jumamosi tutakwenda kufanyika kitu kikubwa zaidi. Nadhani patakuwa patoshi hapa, si ndio hivyo? Yatapigwa mangoma hapa na nini na nini, mambo yatakuwa hivyo. Asanteni sana.